Naam, bismillahi rrahmani rrahim. An Aishata radhiyallahu anha ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal inna rifqa la yakun fi shay'in illa zana wala yunzau min shay'in illa shana. Inna rifqa la yakun fi shay'in illa zana wala yunzau min shay'in illa shana. Akhrajahu Muslim. Na mahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Bi Aisha Allah muiradhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa nabii wa Allah radhi za Allah ziwe juu yake, qal, amesema, inna rifqa, hakika ya upole, la yakunu fi shay'in, haui katika jambo lote, katika kitu chochote, illa zana, isipokuwa jambo hilo litapambika kwa kuwa zuri. Wala yunzau min shay'in, na hauondoki upole, hauondolewi upole katika jambo lote ama kitu chochote, illa shana, isipokuwa jambo hilo litakuwa ni lenye kasoro. Akhrajahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Narudia tafsiri ya hadithi yangu. Hadithi imepokelewa na Abi Aisha, Allah muiradhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah ziwe juu yake, qal, amesema, inna rifqa, hakika ya upole, la yakunu fi shay'in, haui katika jambo lote ama kitu chochote, illa zana, isipokuwa jambo hilo litapambika kwa kuwa zuri. Wala yunzau min shay'in, na hauondoki upole ama hauondolewi upole katika jambo lolote, illa shana, isipokuwa hilo jambo ama hicho kitu kitakuwa na kasoro. Akhrajahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Ahbaba Rasulillah, mazingatio makubwa sana ambayo tuyapata katika hadithi hii. Kwa hiyo yatupasa sisi ikiwa ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tumfuate Mtume katika yale maelekezo ambayo ametugaia ili tuweze kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Kumalizia maneno yangu kama nisemavyo siku zote, alkamalu lillah, kamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Nilipokosea ni madhaifu yangu na uchache wa elimu yangu, mniwe radhi. Wallahu a'lam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.